Miili ya watoto wawili ndugu waliokufa maji jana jioni kwenye kidimbwi kimoja katika kijiji cha Ngere huko Awasi, kaunti ya Kisumu imeopolewa leo. Watoto hao waliokuwa wameenda kuteka maji na mama yao wa kambo. Kidimbwi hicho kilitelekezwa na kampuni moja ya kutengeneza barabara iliyokuwa ikichimba mchanga kutoka hapo kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Rashid Ronald na taarifa hiyo.
Kijiji kinaomboleza. Na hapa ni moja ya kiwiliwili cha mmoja wa wahasiriwa, Cyril Adhiambo mwenye umri wa miaka 7. Mpiga mbizi anaendelea na shughuli za kumsaka ama kusaka mwili wa Fidel Mboya mwenye umri wa miaka 6. Ndugu na dada hao walifika kwenye kidimbwi hiki jana jioni kuchota maji. Kwa bahati mbaya, mtungi wa Fidel Mboya ukaanguka kwenye kidimbwi hiki, na alipojaribu kuufuata mtungi huo akazama maji. Dada alipoona ndugu yake amezama, akaingia akitumai kumsaidia, lakini akazama majini pia. Mama yao wa kambo aliyekuwa ameandamana nao alizama wakati akijaribu kuokoa, ingawa yeye aliokolewa baadaye.
The lady also went into the water, but there was a good Samaritan who was passing by. One, Otieno Panyako, was able to rescue the mother, the stepmother of the deceased.
Baba ya wahasiriwa ni mtu na huzuni tele.
Alafu uzito ninizidisha.
Mwili wa Fidel Mboya ulipatikana baadaye jioni na wapiga mbizi kutoka kwa shirika la Kenya Maritime. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.